Picha ya fainali ina vitu viwili. Kwanza, fainali yenyewe tunaizungumzia Yanga ambayo ilimpasua Simba kwenye ngao ya jamii kwa maana ya misimu miwili yote ambayo wamekutana. Yanga wakiwa mabingwa mfululizo wa ligi kuu, kwa maana pia hata kwenye ngao ya jamii pia amekuwa mabingwa hivyo hivyo. Na walimpasua Simba. Umeelewa? Walimpasua Simba. Sasa Simba ili aweze kuanza vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara, kuwa na matumaini ya kubeba ubingwa, lazima mfunge Yanga kwenye ngao ya jamii. Na Yanga ili waanze vizuri, wajione kabisa psychologically yao, wajione kabisa wanaweza kwenda kutetea ubingwa, lazima wampasue Simba kwenye ngao ya jamii.
Habari ndugu mtazamaji, hii ni Valley of Sports na leo tupo na mimi ndugu yako Altman Shango na tunaenda kuzungumzia juu ya michuano inayoendelea kule Mkwakwani Tanga ya Ngao ya Jamii mwaka 2023, na leo bahati nzuri tupo na ndugu yetu Lugano Israel. Tunaenda kumuuliza namna gani anaona michuano hii imeendelea na mpaka imefika stage hii ya finali. Karibu sana Lugano Israel. Na leo Valley of Sports wananchi wangependa kufahamu, na mimi nimefuatilia kuhusu michuano ya Ngao ya Jamii inayoendelea. Ningependa kuona mtazamo wako ukoje mpaka sasa, ulivyoona tathmini yako juu ya hizi mechi ambazo zimechezwa tayari.
Okay. Kwa mechi ambazo zimechezwa, Yanga alikuwa amecheza na Azam, Singida walicheza na Simba. Lakini nianze kuizungumzia kwanza ya Yanga na Azam. Yanga na Azam ulikuwa ni mchezo mzuri sana. Tuenda kupima uwezo wa timu zote ambazo zimecheza. Tumeona Yanga wana uwezo gani, tumeona Azam pia. Kwa upande wa Yanga kuna baadhi ya vitu unaweza ukavinoti ambavyo unaweza kuwa umevigundua, lakini kwa Azam pia kuna vitu. Mfano kwa Azam unaweza kuangalia wachezaji wenyewe jinsi ambavyo walikuwa wanacheza. Kuna changamoto kubwa sana hasa kwa kocha wa Azam, ana kazi nzito. Licha ya kuwa na pre-season Tunisia, lakini bado naona kuna kazi nzito sana kwa Azam. Mtu ambaye binafsi mimi nilimuona kwa Azam kwenye ule mchezo, nilimuona Sospeter Bajana kwa uwezo ambao alionyesha, nilimuona James Akaminko na nilimuona pia Faisal Salum. Lakini wachezaji wengine wote sikuona uwezo wao kwamba umenivutia kwa kiasi gani. Sidibe ndio, lakini naye sikuona kile kitu ambacho naweza kusema ni mchezaji wa kimataifa ambaye unaweza kutofautisha na wachezaji wa ndani. Kwa Azam tayari wana kazi kubwa sana. Lakini kwa upande wa Yanga niliwaona pia Mzize ambaye alitoka benchi kaenda kufanya kitu kikubwa. Niliona upande wa Crispin Ngushi ambaye mara baada ya kuumia kwa Skudu Makudubela akachukua ile nafasi. Lakini kitu ambacho nikiona ni kwamba Ngushi alikuwa amepania game kwamba nataka nikaonyeshe kitu ambacho Waswahili wanaweza kusema kilimpalia, yani game likaja kumpalia, hakuweza kufanya vizuri. Kuna sehemu alipata nafasi nzuri kabisa hakuweza kutulia, akapiga mpira juu kiasi ya kwamba kama angenyosha angefunga, sifa zingeenda kwake na pengine ndo angekuwa amebeba game kwa ujumla. Lakini mambo hayakuwa mazuri sana upande wake. Tukamwona pia Aziz Ki uwezo wake ambao aliuonyesha. Unajua anasema soka ni kitu ambacho kiko wazi sana. Inawezekana ukafanya makosa mengi siku moja tu kuonyesha uwezo wa pa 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 pa, kama ambavyo alifanya Aziz Ki goli la kwanza kwa Yanga, akafunga goli ambalo aliwapunguza watu watatu, mabeki wa Azam wote akasambaratika, akapata upenyo akapiga. Kwa upande wa Yanga wana kazi pia ya kufanya, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo wali struggle mpaka kipindi cha pili walikuwa hawajafungana na Azam, kaja kufunga dakika za mwishoni. Wana kazi ya kufanya. Kuna baadhi ya makosa ambayo wanatakiwa kuyafanya, lakini so far so good. Yanga huwezi kusema sio ile ambayo imebadilika sana kutoka ile iliyopita. Mwalimu kidogo akatumia ule mfumo ambao watangulizi wake walifanya. Kwa hiyo Yanga naona wana nafasi nzuri. Lakini tukija kwenye game ya Simba na Singida, Singida tumeona jinsi ambavyo wameweza kucheza. Unaweza ukaona kabisa kama Singida wajitahidi sana kucheza vizuri kuliko hata Azam kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Simba na Singida, Singida walijaribu kuwaheshimu sana Simba. Utaona jinsi ambavyo walikuwa wanacheza kwenye eneo lao sana wakitegemea counter attack. Utakuwa unakumbuka pia na goli ambalo walipata Singida, Big Stars, goli ambalo lilikataliwa na mwamuzi. Lakini ukirudi kwenye marejeo unaweza kuona kabisa mwamuzi angeamua kuwa goli wala isingekuwa shida. Ingawaje kuna namna ya kuotea ilitumika pale, lakini kwa sababu mwalimu hakulikubali goli hatuwezi kuizungumzia sana, lakini tunaweza kusema kwamba ulikuwa ni mchezo mzuri.
Nilimwona pia katika mchezo huo, nilimwona kwa kumbuka kuwa na malalamiko kabla hata mchezo ya kuhusiana na mchezaji Moses Phiri. Moses Phiri pamoja na Kibu Dennis, wengi walikuwa wanampigia upatu sana Moses Phiri waweze kuwepo katika huo mchezo. Lakini mwisho wa siku tumeona kile ambacho kimefanyika. Kibu Dennis ana msaada wake kwenye timu, si ndio? Lakini pia Moses Phiri pia ana mchango wake kwenye timu, na inawezekana ikawa advantage kwa Moses Phiri kwa kile ambacho kimekifanya, maanake yeye ndo amebeba timu kwenye ile penalty ya mwisho. Ndio penalty pia kupiga ni ufundi eh? Lakini unakuja jinsi alivyoingia pia kuna kitu alikuwa amekiongeza kwa namna moja ama nyingine, lakini hakukuwa na utofauti mkubwa sana wa uwepo wake na Kibu Dennis. Mi naona ni nafasi tu jinsi ambavyo mwalimu anaweza akamtumia mchezaji kati ya Kibu Dennis na Moses Phiri, kwa maana ya kwamba anataka mchezaji akamsaidia kitu gani kwenye game gani. Kwa hiyo Moses anaweza kumsaidia kwenye timu na ambapo labda inahitaji kitu fulani ambacho atakuwa amekiona mwalimu, lakini Kibu Dennis naye atamtumia kwa jinsi ambavyo akamtumia na mchango wake kwa namna moja ama nyingine. Game niliona kwa namna tofauti kwamba Simba walihitaji kuwa na kufunga, lakini kuhitaji umakini sana pale mbele. Kumbuka mwalimu kuna wakati mwingine aliwatoa, kuna wachezaji walikuwa nje. Mfano tulimuona Miquissone alikuwa nje, baadaye akamuingiza. Alivyoingia Miquissone tunaona kama spidi ya mchezo ikawa imeongezeka. Umeelewa? Ikawa imeongezeka. Kwa hiyo tunaweza kaona kabisa kwamba Simba wana kikosi kipana kwa sasa hivi tofauti na msimu uliopita. Ni vitu vidogo vidogo tu kwenye zile finishing. Baleke aliingia baadaye akatoka kaingia Boko. Utaona Baleke kama naye alikuwa anazunguka tu uwanjani, alishindwa kuendana na kasi ya mchezo, hakuweza kuwa na mchango mkubwa kwa Simba. Boko aliingia, kuna wakati unaona kabisa spidi inaenda mpaka wakati wengine watu wanazungumza, akapata pande nzuri ule mpira, baada ya kwenda nao akaukanyaga ule mpira ukarudi nyuma. Kwa hiyo tuliona kwa upande wa Simba kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakaa sawa, mwalimu bado anatakiwa vifanyie kazi. Pre-season ambao walienda Azam na Simba kufanya, Yanga wakibakia Avic Town na Singida nao wakiwa wako tu Tanzania, walishia tu kwa maana ya Arusha, lakini wale ambao walienda nje bado tunaona hatujaona vitu vikubwa sana ambavyo wamevifanya.
Sawa sawa, asante sana. Na tuzungumzie kuhusu fainali ambayo inakuja. Kupitia tathmini ambayo umeiona katika mechi hizi mbili ambazo zimechezwa kati ya Yanga na Simba ambao of course ndio wanakuja kukutana nao kwenye fainali, tathmini yake unaonaje picha ya fainali inayokuja?
Picha ya fainali ina vitu viwili. Kwanza, fainali yenyewe tunaizungumzia Yanga ambayo ilimpasua Simba kwenye ngao ya jamii kwa maana ya misimu miwili yote ambayo wamekutana. Yanga wakiwa mabingwa mfululizo wa ligi kuu, kwa maana pia hata kwenye ngao ya jamii pia amekuwa mabingwa hivyo hivyo, na walimpasua Simba, umeelewa? Walimpasua Simba. Sasa Simba ili aweze kuanza vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara, kuwa na matumaini ya kubeba ubingwa, lazima mfunge Yanga kwenye ngao ya jamii. Na Yanga ili waanze vizuri, wajione kabisa psychologically yao, wajione kabisa wanaweza kwenda kutetea ubingwa, lazima wampasue Simba kwenye ngao ya jamii. Na hii utaona hata Simba wakati wakichukua ubingwa mfululizo kwa maana ya msimu wa 2017, 18, 19 na 20, 21, napo walimpasua Yanga mara nyingi kwenye ngao ya jamii, umeelewa? Sasa mwisho wa siku kitu ambacho kinakuja kwenye ngao ya jamii, Simba wana deni kubwa sana la kufanya, na deni hilo ni kuhakikisha kwamba wanashinda. Yanga wana deni la mwendelezo, umeelewa? Psychologically Yanga itawabeba kama watashinda ubingwa, na Simba inawezekana pia ikawasaidia psychologically kama watashinda. Shida ipo kwa upande wa walimu kwamba kuna mwalimu ambaye endapo kama akifungwa inawezekana akatengeneza ufa mkubwa sana kwenye kibarua chake. Hapa namzungumzia Gamondi, Miguel Gamondi, lakini pia namzungumzia Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho. Kama atapasuka mmoja kati yao, kwa maana lazima itokee, kwa sababu hiyo si fainali, lazima apasuke mmoja, labda itapunguza machungu kwamba timu icheze vizuri alafu ndio ifungwe kidogo, mashabiki watasema da, hii timu tuna timu nzuri, sema haikuwa bahati nzuri yetu. Lakini ikitokea Timu ikafanya vibaya, yani isicheze vizuri na ikafungwa, imefungwa na mtani wa jadi ambao ni Simba au imefungwa na Yanga, tayari mwalimu atakuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo mechi hizi zinaenda kukutanisha timu mbili ya Simba na Yanga, lakini makocha wawili, kwa maana Robertinho pamoja na Gamondi. Kumbuka Gamondi hii ndo dabi ya kwanza kucheza kati ya Simba na Yanga toka amekuwa kocha, ni game yake ya kwanza. Itamweka katika nafasi nzuri endapo kama atashinda hii game. Robertinho ameshinda ya dabi. Utakuwa unakumbuka magoli ya goli la Kibu ambalo mpaka leo hii limebeba historia. Mua kutoka mbali sana ule.
Ndio. Ndio kabisa.
Sasa kwa nafasi kubwa ya kujiwekea katika nafasi kubwa ya aueni, endapo kama akifungwa Robertinho ana nafasi nzuri ya kutetewa kwa sababu kuna dabi ambayo alishinda. Lakini kwenye swala la kuanza ligi kwa maana ufunguzi wa ngao ya jamii ndio kuanza ligi kwenyewe, kama atapigwa, maana yake matumaini ya wana Simba wataanza kuona tena anashaanza kufifia, kwa sababu misimu miwili Simba walipasuka, msimu huu tena anaanza kupasuka, wataona kabisa pia hata msimu huu unawezekana kawa na bahati mbaya. Kwa hiyo sasa endapo kama akishinda kwa Robertinho, kwa Gamondi akipigwa Gamondi, watakuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu watakuwa wameanza msimu vibaya, kwa maana ya ufunguzi wa msimu vibaya, kwa sababu ya kwa maana ya ngao ya jamii, watakuwa wameanza msimu vibaya ambao Yanga wanaamini kabisa ukianza kwa kushinda ngao ya jamii uwezekano mkubwa wa kubeba ubingwa unakuwa mkubwa, lakini atakuwa amejitia doa kubwa sana au ufa mkubwa sana kwa mashabiki wa timu yake, kwa sababu timu hizi ukifungwa na timu pinzani tayari watu imani inapungua. Bora ukafungwa na timu tatu mfululizo ambazo sio Simba wala sio Yanga. Ukifungwa na Yanga tu, hata kama ulikuwa kocha mzuri kiasi gani, yani ufa utakuwa ni mkubwa sana. Labda nikukumbushe, Yanga alikuwa na kocha anaitwa Brazil, Marcio Maximo. Marcio Maximo huyo bwana katika michezo yote wakati anaitumikia Yanga akiwa kocha, michezo 14, michezo 10 alikuwa ameshinda, michezo 12 alikuwa ameshinda, michezo miwili michezo 10 alikuwa ameshinda, michezo miwili alikuwa mitatu alikuwa ametoka sare kama atakuwa niko sahihi. Mchezo mmoja ulikuwa wa Mtani Jembe, alifungwa na Simba pale pale akatimliwa. Ukiangalia ni rekodi nzuri sana ambazo alikuwa nazo, lakini akatimuliwa kwa sababu alifungwa na mtani wa jadi. Kwa hiyo hiyo picha unaweza ukaivaa kwa hawa makocha ambao wataenda kukutana, mmoja akiwa ni mgeni kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hapa namzungumzia Miguel Gamondi, lakini kuna mwingine ambaye mechi iliyopita watani wa jadi alikuwa ameshinda kwa maana ya Robertinho. Mechi hiyo itaweza kumbeba angalau wasema kama kafungwa ile, lakini yeye alikuwa ameshinda. Sasa huyu Gamondi anaweza kaa na wakati mgumu sana endapo kama atafanya vibaya, endapo kama Simba atachukua ngao ya jamii, aisee, inawezekana kwamba safari yake inaweza ikamfikia ukingoni, yani shughuli yake inaweza kawa imeishia hapo.
Sawa, nashukuru sana. Hapo umenipa tathmini ya kueleweka kabisa namna gani ambayo unaona hii picha ya fainali inayokuja, lakini ningependa kupata maoni yako wewe au mawazo yako wewe au mtazamo wako wewe au pendekezo lako wewe, ungependekeza nani aweze kuchukua ubingwa, aweze kutoa ubingwa wa ngao ya jamii?
Bwana, hilo swali chonganishi hilo. Mimi bwana, watu ambao nilikuwa natamani wachukue ubingwa walikuwa ni, nishasema toka mwanzo, ilikuwa ni Azam au Singida. Sasa hao tena hawapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi tunasubiria tu itakuwaje, maanake yale ambayo nilikuwa natamani yatokee yameshindwa kutokea. Kama ingepita Azam ningesema ningetamani Azam apite, kama ningekuwa ni dhidi ya Yanga au dhidi ya Simba. Kama ingekuwa ni Singida Big Stars ningetamani washinde hao, kama ingekuwa ndo wanaimba wameingia finali kati ya Simba na Yanga. Sasa mambo hayajawa hivyo. Kwa hiyo mimi narudi tena kusema kombe lazima iende Kariakoo, kwa maana ngao lazima iende Kariakoo. Tusubiri tu mchezo utakuwaje, kwa sababu tutaangalia timu ipi, lakini nikiangalia kwa mbali sana hivi naona kama Yanga wanaweza kanda wakachukua tena hii ngao ya jamii. Kwa mbali naona Yanga, nikiangalia tena kwa mbali naona Simba kama hivi wana kikosi ambacho Kinatisha sana kuliko cha Yanga.
Kwa mbali.
Yani kwa mbali.
Sasa samahani, unaweza kunifafanulia maana umezungumzia kwa mbali Yanga anaweza akachukua, kwa mbali Simba anaweza akachukua. Ningependa kufahamu kwa mbali kivipi? Yaani kwa mtazamo gani, utuwekee sawa hapo, kwa mbali wapi, wapi mbali, wapi karibu zaidi?
Yani nikikaa kuna wakati naonaga kama Yanga anaweza kuchukua tena ngao ya jamii. Yani kwa mbali naona Yanga kama anachukua hivi. Yani naona yani. Lakini nikiangalia hivi na kigeuka tena nikifikiria naona Simba na nafasi ya kuchukua. Ukiangalia Simba pia wamesajili. Unajua katika usajili mkubwa ambao umefanyika sasa hivi Simba amesajili. Lakini ukianza kuangalia kama game ambayo amecheza na Singida Big Stars, utaanza kuona kwamba kumbe Simba anaweza kafungika na Yanga. Hiyo game ambayo mpaka matuta yanaamua. Lakini Simba kutoka bila kufungana na Singida Big Stars haimaanishi kwamba Simba ni wepesi. Simba ni timu ambayo imesajili vizuri. Inawezekana ni muunganiko wa vitu vichache vichache tu. Lakini utashangaa wakikutana na mtani wa jadi wakabadilika na moto kawaka sana. Kwa hiyo nikiangalia Simba kama naona hivi kama naenda kubeba ngao hivi, lakini kigeuka tena upande wa pili, pattern ya Yanga kama iko vizuri kuliko Simba. Kwa hiyo unaona hapa bado ni 50-50. Tuchukue kwanza hiyo 50-50 tubaki nayo kabla sijaamua sijampa nani atashinda.
Sawa, nashukuru sana ndugu mtazamaji, tutasubiri majibu sahihi ambayo ndugu Lugano ameshindwa kuyatoa siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ambapo tutakuja kushuhudia mtanange wa fainali ya ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga.